Hiyo milango saba eh? Naipitia kwa haraka haraka kwa sababu the book is there, unaweza ukakisoma. Cha kwanza ni kusoma vitabu. You read the right books ambayo vinakufanya uwe mtu bora. Kama wewe ni mtu wa kilimo, make sure unasoma vitabu vya kilimo, finance kidogo, mahusiano kidogo, ili angalau uwe na uelewa, usiwe mweupe. Sawa jamani? Lakini kitu cha pili, seminars. Seminars kama hizi, makongamano, summits, sehemu zote ambazo unaweza ukapata maarifa kutoka kwa watu wengine ambao wanajua kuliko wewe. Aidha wanajua hicho kitu zaidi ya wewe au ndo wewe hukijui kabisa. Na ukienda kwenye seminars, humu ndani nimeandika kuna vitu vitatu you'll get kwenye seminars. And I hope I want you to get those three things ukitoka hapa. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba umepata maarifa. So speakers ambao watakuwa hapa, trainers, pata maarifa kutoka kwao and then go and implement. Lakini kitu cha pili, hakikisha kwamba unapata opportunities, fursa. Usiondoke bila kupata fursa humu ndani. Huyu mtu uliyekaa naye huyu ni fursa. Kama hujachukua namba umefeli. Which brings us to the third thing. Kitu cha tatu ni contact. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo cha kwanza hakikisha kwamba unapata knowledge, yaani ongeza maarifa, yaani usitoke kama ulivyokuja. Kitu cha pili, angalia angalia. Huyu mtu akisimama akasema mimi na shule sio fursa pale, unaweza ukapeleka mchele pale, si ndio eh? Stationery unaweza ukapeleka, sawa eh? Kwa hiyo opportunities zipo humu ndani nyingi sana tu. Shida yetu ni kwamba tunachukuliana oa. Lakini kitu cha tatu ni contacts. Na hizi contacts hizi hakikisha kwamba unazibadilisha zinakuwa nini? Usiwe na namba ya mtu na haufanyi chochote na yeye, hauna deal yoyote mnafanya pamoja, hauna project yoyote. Mimi nayo namba ya Mama Samia nayo hii hapa. Hayo nayo sasa mmefanyaje? Imeishia wapi? Sawa jamani. So when you get that contact, anza kujiuliza kitu gani naweza nikafanya na Daniel ili apate na mimi nipate. That is when you turn it to a contract. Kitu cha tatu ni audios and videos. Video tunazoangalia, audio tunazosikiliza. It will help you grow. Kwa hiyo hapa tuanze kuchunguza nyimbo za aina gani tunasikiliza, movie za namna gani tunaangalia. Tukiingia kwenye mitandao huko, vitu gani tunaona na tunasikiliza, vipindi vya redio vya namna gani. It's very important. Wanasema faith comes by hearing and hearing. Kwa hiyo kadri unavyosikiliza vitu fulani, imani yako inashuka au inaongezeka. That is why mimi kila asubuhi motivation ndo naanza nayo. Naanza na motivation ili kujitia nguvu nikitoka huko kwenye negative world, kwa sababu dunia ina negative nyingi sana. Nikitoka hata uniambie kwamba haiwezekani, unapoteza muda wako. Tayari mimi imani yangu imeshapanda kwamba inawezekana. So it's very important unachosikiliza na unachoangalia. Kuna watu ambao wanasikiliza vitu ambavyo vinawavunja moyo, yani on a daily basis. Lakini pia kuna nyimbo ambazo ukizisikiliza, yani unaona yani zinakuingizia culture fulani. Mimi sio mtu wa kusikiliza sana nyimbo za Bongo Flava, lakini nilikuwa kwenye gari nikawa nasikiliza wimbo wa Zuchu, ule wimbo mnaujua, ambao anasema Ni vizuri kushare sio mabwana sio na nini na nini. Unaitwaje ule wimbo jamani? Wangapi wamecheka wanaujua? Unaitwaje? Wanaujua? Si unaitwaje? Lakini anasema ni kwenye ile video amechukua bwana wa mtu na amechukua tarumbeta ameenda kwa yule mke. Nyumba ndogo, very good. Sasa ukisikiliza nyimbo kama zile kuna roho fulani itakuingia, utaona kitu chaka. Sio kama mnaelewana jamani. Kwa hiyo utajikuta kwamba kuna vitu fulani unaona ni vitu vya kawaida sana. So let us be very careful, kwa sababu the moment ukishaingiza kitu hapa, kutoka ni ngumu. Kutoka ni ngumu. Yaani the moment ukishaona, ukishasikiliza, kutoka ni ngumu. Unaweza ukasema mimi nimesahau, ipo siku utakumbuka. And that is why it is also very important watoto wetu tunawa expose kwenye information za namna gani. Anaweza akaona hizo videos asifanye chochote. 10 years after that ile memory ikarudi, akaanza kujaribisha. Kuna ule wimbo wa Mbosso, sijui ya kwangu ikigusa ya kwako, sijui na nini. Sasa watoto wanasikiliza na wanaangalia ule wimbo. After 5 years mtoto anasema ipi ikigusa, anajaribisha. So let us be very very careful. Sawa?